Familia kuna roho za umasikini, yaani kuna umasikini wa kutosha. Akiibuka tu mtu anataka kufanya maendeleo, lazima amalizwe. Akiibuka tu mtu anataka kusonga mbele, lazima amalizwe. Roho za familia. Kila familia kuna roho. Weza unazijua, hauzijui. Ila chunguza tu familia yako. Hii ni familia aina gani? Watu wanafanikiwa, watu wanaongezeka, watu wanamiliki vitu, watu wanajenga, watu wanaolewa. Yaani kila familia kuna roho ambayo inatesa hiyo familia. Roho zingine za familia zitakuruhusu uokoke, lakini hazitakuruhusu ukae na mume. Bwana Yesu asifiwe. Alafu sasa Wakristo tulivyokuwa, yani Mungu, yani sijui inakuwa vipi ufahamu tulivyofungwa. Hatuwezi kukaa chini na kufikiria hivi kwenye hii familia yetu kuna roho gani? Kuna familia kuna roho za uganga. Baba alikuwaga mganga, babu yake sio alikuwaga mganga. Kwa hiyo kuna roho za uganga ziko kwenye hii familia. Bwana Yesu asifiwe. Tushaye kumwombea mtu hapa na baba. Roho zinasema sisi ni roho za familia. Mnataka nini? Tunataka huyu awe mganga, kwa sababu kwetu sisi ni waganga. Hawezi huyu kumwabudu Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia kuna roho za magonjwa. Fuatilia familia yako ni familia ya aina gani? Kuna ugonjwa ulimwaga mama, unataka tena kukuua na wewe, ulimwaga bibi. Fuatilia hiyo familia yako kuna roho gani? Bwana Yesu asifiwe. Kuna familia kuna roho za uzinzi, yani ni wazinzi, yani ni wazinzi mpaka wanatembea na ndugu zao na kaka zao na yani wenyewe kwa wenyewe. Yani ni wazinzi hiyo familia mpaka unaogopa. Hujawahi kuona familia wazuri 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 lakini hawaolewi? Unasema jamani, hawa dada wazuri mbona hawaolewi? Yani kuna familia kuna roho za kutokuolewa. Hata uweje umesoma wapi, kuolewa ni no. Fuatilia familia yako ina roho gani? Na nikwambia ni ngumu sana hizo roho kama hujaachana nazo Mungu kukubariki ni ngumu, kwa sababu hizo roho zitaharibu zile baraka ambazo Mungu anataka kubariki. Hata wewe Mungu kuna vitu ameahidi kwenye maisha yako kwamba wewe ni mbarikiwa, kwamba wewe ni mtu ambaye unatakiwa kukopesha na sio kukopa. Lakini kwa nini leo tuko hivyo? Kwa sababu ya zile roho za familia zetu. Na ndio maana familia zingine ukiamua tu kunyanyuka, yani wewe tu ukiamua tu kuwa unaanza kustawi, vita inaibuka isiyo ya kawaida. Unapigwa huku, unapigwa huku, unapigwa kule, ili mradi tu wakutoe kwenye hizo baraka.